Mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni soko kuu manispaa Mtwara Mikindani, na hapa nyakati za mchana huwa ni barabara ama pia wananchi hutumia barabara hizi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini inapofika majira ya saa 10 kamili barabara hizi hufungwa na wajasiriamali pia wanapata nafasi ya kufanya biashara zao kwa kila siku. Na tumefika hapa lengo kuweza kuzungumza na wafanyabiashara hao kuweza kufahamu kwa kiasi gani wanaongeza kipato kupitia ufanya biashara yao kwenye eneo hili. Moja kati ya eneo ambalo pia manispaa wametenga kwa ajili ya kuhakikisha basi wafanyabiashara hawa hawabugudhiwi na kitu chochote. Lakini hapa kubwa zaidi wao wamezungumza na wameomba mamlaka kuweza kuwatatulia baadhi ya changamoto ikiwemo swala zima la ule muda wa kufunga biashara ama muda wa kuwekwa kamba na kutoa kamba, kidogo kumekuwa na mushkiri. Wamezungumzaje haya? Tukawasikia hapa kile ambacho wamekizungumza. Hii ni Faruku Online TV na mimi Faruku Mwana Ngonyani.
Ndio hivyo, tunashukuru biashara inaenda kama hivyo mdogo mdogo, kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Mimi ninaitwa Mama Saidi. Mpokeaji nimeupokea vizuri tu, ila tunachoomba, tunaomba biashara inafanyika, lakini sasa wanakuwa kamba wanaitoa mapema, kwa hiyo magari mapikipiki yanakuwa yanasumbua.
Naitwa Zainabu Isa Hashim, ni mkazi wa Chikongora. Tunashukuru mapokezi yetu tumepokea vizuri na tunashukuru biashara tunafanya, ila ombi letu tuliokuwa tunaliomba sisi hapa, kwa sababu tuambia hapa watafunga saa 10, wanaweka utepe saa 10. Saa hizi kufunga wanafunga saa 11 na walisema kufungua watafungua saa 6 za usiku, lakini saa 4 tu hapa wanakuwa wamefungua. Kwa hiyo mapikipiki yanatusumbua, magari yanatusumbua, lakini kama ni kwa mapokeo tunapokea vizuri na tunashukuru biashara tunaifanya hivyo hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa changamoto bado sijaipata, sijajua mbele tunakotaka kwenda huko, lakini kwa saizi bado sijaipata changamoto yoyote. Wito wangu wa serikali ndio naomba ndio hilo tu, kamba hiyo wasitoe mapema, wanatutolea saa 4 wakati saa walisema watatutolea saa 6, wanatoa saa 4, saa 3. Kwa hiyo hapa mapikipiki yanatusumbua, magari yanatusumbua. Ndio shida inapokuwepo. Na kufunga walisema watafunga saa 10, kwa hiyo wanafunga saa 11, wanaweka kamba saa 11.
Kwa jina naitwa Shura Mshamu, natokea ofisi kuu Chikongola, ta ofisi kuu. Kwa tulipohamia nimepokea vizuri tu, na tena kwa mimi nafanya biashara, labda kwa wenzangu, ila kwa mimi nashukuru. Ila ombi langu mimi ninachokiomba, wamesema kwamba hapa watafunga saa 10:30, lakini mpaka saa 11 na dakika 30 hapa hawajafunga. Kwa hiyo tunapata kero, mapikipiki, magari wanapita ovyo, ukiwaambia wanakujibu ovyo. Sasa kwa kweli mimi hilo sipendelee, yani sijalizika nalo, sipendi. Wao kama wametuamua sisi kutuleta hapa, wafunge barabara mapema. Wanafunga barabara saa 11 magari yanapita, na kata walisema kwamba watafunga barabara saa 10:30 wanafunga barabara. Alafu wakati huo kero niliyokuwepo nayo mimi, barabara hii wanafungua mapema. Walisema barabara hii watafungua endapo watu wakitoka, lakini ikifika saa 3 kamili au saa 4 barabara wanafungua. Swala hilo mimi sijalizika nalo, wanatusumbua. Kama wameamua sisi tuje hapa tufanye biashara barabarani, wafunge mapema ili tufanye biashara.
Naam, umekusha sikia kile ambacho tumezungumza na wafanyabiashara hawa kutokea hapa soko kuu manispaa Mtwara Mikindani. Mimi sina ziada, naitwa Faruku Ngonyani na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.